Get back to John Pombe Magufuli. Aliweza kutufanya sisi wasanii tuwe more close to the government, lakini pia ikatengeneza mwanya hata ilivyokuja serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Jamani, kati yetu nani ameweka hii kwenye?
Take from there, na ningekuwa na uwezo wa kumwambia kitu kama mtu akienda anarudi au unaweza kuzungumza naye, ningemwambia bwana, kiatu ulichokiacha Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na makamu wake Dr. Emmanuel Nchimbi wamekivaa kinawaenea na wanakimbia nacho. Wewe mwenyewe shahidi, utakuwa shahidi. Juzi tu Wizara ya Sanaa, Michezo na Burudani, habari imetangaza bilioni 50 kwa ajili ya wasanii
Alikuwa na suruali ya kama ya nani ya rangi ya udongo fulani.
content creators, wasanii, waigizaji na watu wengine. So unaona kabisa kwamba ni mwendelezo wa kile ambacho Daktari hayati alikianzisha na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan sasa hivi anakichukua na kukimbia nacho kukiboresha zaidi.
Sasa hivyo
Kwa hiyo tunamshukuru na tunafurahi kwa ajili ya maisha yake.
Aliwahi kukutabiri kwenye siasa, fikiri yeye ndio kiongozi wa kwanza kuongea kuhusu wewe kuwa mbunge, na uliwahi kutamani kutaka kugombea japo ukaja ukaahirisha.
Actually sijatamani, of course yes, alitamani niwe mwanasiasa, lakini personally sijatamani kuwa mwanasiasa. Natamani kuwa kama Mwenyezi Mungu atanibariki, basi in the future nije kuwa kiongozi, sio mwanasiasa. Sitaki cheo, nataka nifanye kazi inshallah.
Kwenye upande upi ukimaanisha kuwa kiongozi kivipi?
I mean, si umesema mwanasiasa kwamba ni kiongozi wa kwanza alinitabiri kwa swala la siasa.
Yeah.
Nashukuru sana kwa sababu ni mtu mwenye maono na upendo, na sasa nikasema ni kati ya watu wachache sana ambao wapo karibu na Mungu, kwa sababu tunaona umati wa watu after 5 years of death, lakini watu wamekuja hapo ku show love na respect kazi yake nzuri ambayo amefanya. Kwa hiyo hata maneno yake pia huwezi jua yana baraka yake gani ndani mbele ya safari, kwa sababu I'm still younger, you're still younger, video call. Let's see, lakini nisema tu kwamba nitatamani kama Mwenyezi Mungu atanichagua kwenye hiyo engo, even though I'm proud and I'm happy kwa hii nafasi aliyonichagua, kwa sababu kuwa msanii mkubwa especially number one kwenye nchi kama hii sio rahisi, haikuwa rahisi. Starting from under the shadow ukaja baadaye stand out and be independent na kusimama na kufanya vitu vyako without support ya watu nisingefika hapa, lakini mapenzi ya Mwenyezi Mungu naona kwa sasa hivi amenichagua nibaki hapa. Kwa hiyo sitaki kujipa tamaa, umri wangu bado ni mdogo, sitaki kujipa tamaa ya kusema kwamba eti naweza nikawa na hata tamaa za kuwa mwanasiasa, kuwa kiongozi for the meantime. Kwa lakini kama Mungu atanichagua kuwa kwenye upande huo, basi nitakuwa kiongozi, sio mwanasiasa.
Okay. Ushirikiano wako na familia yake, watu wanaweza kuwa wanakuona kwenye tukio tu, vipi unashirikiana na mama, watoto wake ambao wameacha kama Jessica ambaye ni kiongozi sasa hivi?
Yeah, kabisa kabisa kabisa. Yeah. Ushirikiano mkubwa na wa karibu tu. Yeah.
Akiwa kule mbinguni huenda atatamani kukuona kwenye ndoa, unamwahidi nini
Ah, video bana.
huko aliko?
Video. Unajua, like we're in a point in the life we've been there and done that. And of course proudly naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki mtu ambaye naweza nikasema tunaendana, naweza nikasema the world, the nature is happy, ukiacha sisi wenyewe how happy is. Unaona kama the nature is it's happy more, yani kila mtu ana furaha kutoka tukiwa pamoja, lakini inani change hata mimi nabadilika na kuwa mtu mwingine, growth. Hata hapa kila kitu nilichovaa from chini mpaka juu, mke wangu ananiambia vaa hivi, enda. Alikuwa ni mtu poa sana kwa Watanzania wote, lakini pia aliplay nafasi kubwa kwenye, alikuindozi sana kwa usiache kuwa karibu na familia yako, usiache kuenda kwenye matukio muhimu kama haya ya ukumbusho wake. Umeona kabisa jinsi watu walivyofurahi hapa. Kwa hiyo ni mtu ambaye she's a half of me, you know? So ukiniona naoa siku yoyote usishangae. So mimi najua hata yeye atakuwa very proud. Yeah.
Umetana age mpya na amekupongeza, amekufanyia surprise ni nzuri, watu wamependa.
Yeah.
Wamesema tunaweza tukawa surprise kumuoa siku yote. Watu wamewakosoa sana kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwezi wa mfungo kwamba hawa mbona wanaishi maisha ambayo dini zote mbili haziruhusu. Unawajibuje kwa kumaliza huo utata?
Unajua when you put your life in a work, you're in trouble. You can't deny that. Kwa sababu unapoweka maisha yako, yani wewe si ni mwanamuziki, ni mtu maarufu. Kwa hiyo kama umeamua kuweka maisha yako public, it means kwamba umeruhusu kila mtu aweze kuchangia na kutoa maoni yake. So normally mimi si focus sana na maneno ya watu kwenye mitandao kwa sababu mtu anayezungumza kuhusu picha au video hajui hata hiyo picha imerekodiwa lini. What if imerekodiwa month before? Kwa sababu mimi birthday yangu kila mtu anajua kwamba ni March 15. What if imerekodiwa 2 months ago, 3 months ago? Lakini kwa kuna vitu ambavyo vipo kwenye mitandao na tunaviona, we just see na huna cha kufanya. Sasa utafanyaje? Umechagua kuwa maarufu. Kwa mtu akikujaji, it's okay, hamna shida about it.
Lakini wewe unafunga na yeye anafunga.
Leo niko chungu cha 20 na ngapi kama sikosei. 20 na leo tarehe ngapi? 28 na kama siku mbili tatu. Kwa sababu my birthday zilikuwa kama viungo viwili vitatu. Vitano vilikuwa vimebaki. So right now if I'm not a mistake, kwa sababu hatujui itakuwa ni lini. So Around vitatu au viwili. So yeah, so namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini hata pia yeye yuko kwenye mfungo, wewe funga Kwaresma. So it's been a good man life. You can tell kila kitu kina change. God is good.
Sorry kwa kukuuliza hili, ila natamani watu Tanzania wanajua kuuliza. Wanasema Kajala umri wake umeenda. Ikitokea hajakupa wale watoto ambao unawataka, itakustress, itakuumiza kwa sababu yeye tayari umri umeenda, labda atafika muda akashindwa kukupa watoto watatu wanne ambao unawataka.
Mimi sitaka watoto bado. I need her face. Watoto vitu next. Yaani mtoto si mom and daddy can produce a kid. Sasa unamhitaji mama bora, unamhitaji baba bora kwanza. Mtoto ni matokeo tu. Kwa hiyo the first is family to be strong na kuwa na mtu ambaye anaweza kukusaidia ku move from another step to another. Mtoto ni matokeo. Do you think kama tutazaa nitamwacha? No, no, no. Video, thank you.
Asante sana. Cheers.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.